Ndugu washiriki, mtambue kuwa kwamba azma ya serikali hii ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan ina malengo makubwa sana na kutaka kuhakikisha kuwa bidhaa zinazozalishwa na kuuzwa nchini zinafanywa kwa kuzingatia viwango ili kwamba kumlinda mlaji pamoja na kukuza uchumi wetu kwa ujumla. Washiriki, naomba nitumie fursa hii kuwakumbusha umuhimu wa sekta ya ujenzi katika ukuaji wa uchumi. Tayari mimi najua nyie mnajua, lakini kukumbushana sio vibaya. Huduma mnazozitoa hutumiwa na serikali moja kwa moja. Serikali moja kwa moja huchukua, hufuata huduma zenu, kama ni matofali au makalavati. Makalavati tunayatengenezea barabara zetu, yanatengenezwa na nyie makalavati. Matofali tunaojengea shule, mahospitali na hali kadhalika inatengenezwa na nyie. Lakini pia na sisi mmoja mmoja mtaani tunakuja kununua matofali na makalavati kwenu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba huduma mnazozitoa ni kubwa sana katika kukuza uchumi wa nchi hii. Aidha, ninaamini pia kwamba huduma mnazozitoa zinagusa maisha kila mwananchi mmoja mmoja, hivyo ni lazima ziwe na ubora unaokubalika ili mlaji aweze kupata thamani ya pesa zake. Lakini pia kuwe na kile kitu inaitwa competition, ushindani, right? Kukiwa na ushindani kunakuwa na hali bora zaidi na uchumi unanyanyuka kupitia kwenye ushindani. Na ushindani unakujaje? Unakuja pale ambapo bidhaa zinakuwa na ubora. Mwananchi akienda anaenda anacheki hii ina ubora, hii ina ubora kubwa zaidi kuliko nyingine. That maana ya ushindani ni huo. Kwa hiyo nimefahamishwa hapa pia kwamba mafunzo haya yatakuwa na mada zitakazogusa maeneo tofauti, ni pamoja na kiwango cha kutengeneza matofali, kiwango cha kutengeneza makaravati, kiwango cha huduma za magereji na taratibu za kupata nembo ya ubora pia zitaainishwa hapa vizuri. Hivyo basi, naomba sote tuwe makini kusikiliza mada zitakazowasilishwa hapa na kwamba tuanze mchakato, tukitoka hapa tuweze kupata kuweza kujua zile mchakato wa kupata ile nembo ya ubora au certification process, na hatimaye tuweze kupata ile nembo ya ubora. Ndugu washiriki, nimejulishwa kuwa mpaka sasa idadi ya wadau wanaotengeneza matofali na makaravati na huduma za gereji wanaotambuliwa na TBS ni kwa kweli ni kidogo sana, hairidhishi. Hivyo semina hii inalenga kuhamasisha nyie ili na nyie mkitoka hapo muweze kuhamasisha wale wengine ambao wanaona haina hii semina au kutengeneza bidhaa zenye ubora na kutoa huduma kwa wale magereji yenye ubora haina maana. Lakini ndio maana yetu nyie sasa ni mabalozi wetu. Mkitoka hapa tunaomba muwe mabalozi wetu kwa wale ambao wana mpaka sasa hawajathibitisha bidhaa zao. Ndugu washiriki, vile vile niseme pia TBS ina mkakati mkubwa sana wa kutoka juu kule tuliko kuja kwa chini, sio nyie tu, lakini nimeambiwa wiki mbili zilizopita kulikuwa pia hapa na semina ya wale wakina mama ntilie. Kwa hiyo unaweza ukaona TBS inajali huku chini na tunaenda chini zaidi kuhakikisha kwamba kila mwananchi anatoa huduma bora anayefanya shughuli yote ile, lakini pia mwananchi wa kawaida anapata huduma bora. Ndugu washiriki, niseme tu ni hii semina itakuwa ni interactive au tujisikie huru wakati wa mada zitakapotolewa hapa, kwa maana kwamba kama kuna kitu hujakielewa vizuri, semina itatolewa kwa lugha yetu tunayefahamu wote, sio Kiingereza. Kwa hiyo muwe tayari kuuliza, msiogope hawa watakaotoa mada. Tuulize vitu vizuri tuweze kuelewa ni nini kinachofundishwa ili tuwe na tija. Tukitoka hapa tuweze elimu tutakayoipata hapa tuweze kuitumia huko katika shughuli zetu. Nisiwapotezee muda mwingi sana, basi mimi tu nitamke rasmi kwamba semina hii imefunguliwa. Asante.
Semina hii tumeita mahususi kabisa kwa ajili ya watengenezaji wa matofali, makaravati na wamiliki wa gereji zilizoko hapa mkoani Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Lengo letu hasa likiwa ni kuwahimiza jinsi ya kufanya uthibitishaji wa ubora katika hizo bidhaa tunazozalisha na hiyo huduma tunayoitoa katika gereji zetu, ili tuweze kutoa huduma ambazo zinakubalika, huduma ambazo zitapokelewa na jamii. Kumbuka bidhaa tunazoshughulika nazo ni kwa wale wa matofali na gereji ni bidhaa za ujenzi, kwa ni bidhaa ambazo ni sensitive tuseme, zinahitajika sana ziwe na ubora, kwa kuwa ndio zinaweza kusimamia pia ubora wa majengo ambao tunayatumia kama hili ambalo tupo. Lakini pia na wale wenzetu ambao mnashughulika na gereji, tumeona ni vizuri mkashiriki, kwa kuwa tumeona katika hilo eneo tunao wachache sana ambao wameweza kudhibitisha ubora wa shughuli wanazozifanya. Kwa hiyo kupitia semina hii tutawaeleza utaratibu gani tunatumia, unahitaji mahitaji gani katika eneo lako, na ili uweze kuzalisha bidhaa ambayo inakubalika unatakiwa ufanye kitu gani.